To do. That is King James.
Hiyo ni King James.
Exceedingly, abundantly, above all that we ask or think. Today I will stop at think.
Nitaachia hapo kwa kufikiria.
Tomorrow we go to imagine.
Siku ya kesho tutaanza kutafakari.
Sunday, we get to the power.
Jumapili tutaingia kwa nguvu.
Now you understand where I'm going.
Sasa unaelewa mahali ninaelekea.
Let's start with today.
Wacha tuanze na siku ya leo.
Think.
Kufikiria.
He is able to do exceedingly,
Anaweza kufanya kuzidi kwa utele
abundantly, above all
kushinda zote
that we ask or think.
yenye tunaweza kuuliza ama kufikiria.
Now, I want you to walk with me.
Nataka utembee pamoja nami.
And I thank you, Bishop, for having thought to bring the interpreter.
Na ninashukuru askofu kwa kufikiria kuleta mkalimani.
Because sometimes you need that message to be understood properly.
Kwa sababu wakati mwingine unahitaji ujumbe izame vizuri.
Now, walk with me now.
Sasa tembea pamoja na mimi.
I want you to get into a house.
Nataka uingie kwa chumba.
Are you seeing the house?
Unaona nyumba?
Look at the door.
Angalia mlango.
Get into the sitting room.
Ingia kwa chumba cha mamkuli.
Look at the seat that you sit in.
Angalia viti ambavyo unakalia.
What you have seen
Kile ambacho umeona,
in your mind now
yani kwa mawazo yako sasa,
depends on your experience
inategemea uzoefu wako
and the extent that you can think.
na umbali ambapo unaweza fikiria.
Some of you have seen a single room house
Yani wengine wenyu mumeona chumba kimoja,
and you have struggled to get in.
yani na umeng'ang'ana kuingia ndani, yani kile kinaitwa bedsitter.
A bed sitter. Somebody else has seen a room with carpets.
Mwingine ameona chumba iko na kapeti,
Even getting to the door, you have seen a mahogany door, big.
hata kuingia kwa mlango umeona mlango wa mahogany.
Some of you have seen a sofa set of 8 sides.
Yani mwingine ameona sofa seti ambayo mara 8.
Some of you have not even gotten into the house
Yani wengine hamujaingia kwa nyumba.
because bado unatoa matope nje. Listen, according to what you think,
Sikia kulingana na vile unafikiria.
your prayer and what you ask
Yani maombi yako na kile ambacho unaomba
goes back to what you think.
inarudi pale pale kwa kufikiria.
And your thought line
Yani na kufikiria kwako. Yani kufikiria kwako.
determines a lot of how you move.
Yani inaonyesha vile ambavyo utatembea.
I don't know if you get what I'm talking about.
Sijui kama unapata kile ninasema.
Now let's go back to that house.
Wacha turudi kwa ile chumba.
Are you at that door?
Wewe uko kwa ile mlango.
I am sure after what I have said,
Niko na hakika baada ya mimi kusema kitu,
some of you are now seeing a different house.
wengine wengi sasa mmeanza kuona nyumba tofauti.
Because initially you had thought differently.
Yaani kwa sababu hapo awali ulifikiria kwa kitofauti.
Some of you are even thinking it is a sin to think about a big house.
Wengine mnafikiria ni dhambi kufikiria nyumba kubwa.
Some of you are so humble, you just want to stay in a mabati house.
Wengine wenyu mnanyenyekea sana, mnataka kukaa kwa nyumba ya mabati.
But listen,
Lakini sikiza,
think.
fikiria.
And that is where the devil has dealt with our mind.
Na hapo ndipo shetani amekabiliana na mawazo yetu.
Exceedingly,
Kuzidi,
abundantly,
yani na utele, kushinda zote
above all that we ask
zile ambazo tunaomba ama kufikiria.
or think. I want you to look at your neighbor.
Nataka uangalie jirani yako.
And as you look at your neighbor,
Na unapotazama jirani yako,
I want you to reason this way.
nataka ufikirie hivi.
That neighbor,
Huyo jirani,
if you are told that that neighbor was the president of this country,
kama ungeambiwa huyo jirani ni rais wa nchi hii,
some of you even in your heart, you're just saying,
wengine wenyu kwa mioyo yenu mnasema, mnacheka.
do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Because you don't think
Kwa sababu haufikirii
this person can be.
huyu mtu anaweza kuwa.
But do you know what has affected your thought line?
Unajua ni nini imeathiri kufikiria kwako?
One, you are in
Mmoja,
king said, ask for anything.
Na mfalme akasema itisha chochote.
Do you see what the mother thought about?
Unaona vile mama yake alifikiria?
The mother said, go and ask for the head of John the Baptist.
Alisema enda uitishe kichwa cha Yohana.
Yet the king had said, I can give you up to half of my kingdom.
Na mfalme amesema hata nusu ya ufalme wangu naweza kukupatia.
That you would be core principles in the kingdom.
Yaani lazima kukuwa na hizo ziwe kanuni katika ufalme.
Half of the kingdom means you share power equally.
Yaani nusu ya ufalme inamaanisha ataweza kugawa mamlaka yake kama imetoshana.
But look at what the mother is asking.
Lakini angalia kile mama yake anaitisha.
The head of John the Baptist.
Kichwa cha Yohana Mbatizaji.
What does that head do for you?
Yaani hicho kichwa itakusaidia nini?
You leave half the kingdom so that you can get somebody's head.
Unaacha ufalme nusu upate kichwa ya mtu.
Why?
Kwa nini?
Because she's asking for revenge.
Sababu anaitisha kulipisha kisasi.
What is in her heart
Kile ambacho kiko ndani yake, yani ni kulipisha kisasi.
is revenge. How can this man say that my brother, somebody has taken the wife of somebody else?
Huyu mtu anaweza sema namna gani huyu amechukua mke wa ndugu?
You are feeling pain.
Yaani unasikia uchungu.
And you say, how could she? How could he?
Na unasema angesema namna gani ama wangesema namna gani?
How could they? Your heart is full of pain.
Yaani roho yako imejaa uchungu.
And that is what you ask for.
Na hicho ndicho unaomba.
People have a chance to ask for half the kingdom. You're asking for people's heads.
Yaani watu wako na nafasi ya kuomba nusu ya ufalme, wewe unaitisha kichwa ya mtu.
That is why when Jesus is in a room
Ndio maana Yesu wakati alikuwa kwa chumba
and people are so pressed in there,
na watu wamejaa sana pale,
the Bible says the power of God to heal them was there.
Biblia inasema ya kwamba nguvu za Mungu kuponya zilikuwa pale,
They are so squeezed in a room
na wamefinyana kwa nyumba na nguvu iko pale,
and the power is there, but somebody has to tear the roof.
lakini mtu ilibidi abomoe paa.
He was outside.
Alikuwa nje,
They have to tear the roof
lazima wangebomoa paa
to bring this guy down
wakaweza kuteremsha huyu mtu
so that this guy can get well.
ili huyu mtu akaweze kupona.
I want you to connect something.
Nataka uunganishe na kitu,
They are clearing of that roof
yaani kubomoa ile paa na kumleta ule mtu chini.
and bringing the person down. They are looking for Jesus to heal this person.
Wanatafuta Yesu akaweze kuponya huyu.
They are so sure Jesus can heal
Wako na hakika kabisa Yesu anaweza ponya,
that they don't care about the cost of the roof.
hivi kwamba hawajali gharama ya paa,
Because in their mind,
kwa sababu kwa mawazo yao wanafikiria
they think Jesus can heal.
Yesu anaweza ponya.
Because they think he can heal,
Kwa sababu wanafikiria anaweza ponya,
they ask him to heal.
walimuomba akaweze kumponya.
There is a guy called Bartimaeus.
Kuna mtu ambaye anaitwa Bartimayo.
Bartimaeus is out there.
Bartimayo ako pale nje,
He hears somebody talking about a certain Jesus.
akasikia mtu akiongea kuhusu Yesu fulani,
And he says, mm-hmm.
na akasema ehe.
And then he hears that that guy is healing people.
Akasikia ya kwamba huyu mtu anaponya watu,
And he says, heal people.
na anasema anaponya watu,
And he decides if he heals people,
na akaamua kama anaponya watu na mimi ni mtu,
and I am a person, it means I qualify.
yani inamaanisha mimi nimehitimu.
Hello.
Halo.
And the guy decides,
Na ule jamaa akaamua,
my voice is not blind.
yani sauti yangu sio kipofu.
You guys are missing something.
Mnapoteza kitu enyi watu.
I don't know if you heard it.
Sijui kama mmesikia hii.
My voice is not blind.
Sauti yangu sio kipofu.
What is missing is sight, but I have a voice.
Kile kinakosa ni macho, lakini niko na sauti.
Jesus has eyes and ears.
Yesu ako na masikio na macho.
He tells somebody, put me
Akamwambia mtu niweke kwa nafasi
in a position that when he's coming,
yenye wakati anapita
he can hear my voice.
anaweza sikia sauti yangu.
What I lack is eyes, not voice.
Kile nimekosa ni macho, lakini sauti niko nayo.
And when Jesus is passing,
Na wakati
Stopped him?
Ni nani alimzuia?
The religious guys who have been with Jesus.
Ni wale watu wa dini ambao wamekuwa na Yesu,
Because for them things are okay.
kwa sababu kwao mambo ni sawa,
But for me things are not okay.
lakini kwangu mambo si sawa.
For you, maybe it is okay. You have your eyes, you don't need them.
Kwako inaweza kuwa sawa kwa sababu uko na macho yako,
But for me, I have a problem that I need sorted.
lakini mimi niko na shida, ninahitaji kutatuliwa.
Why do you think Bartimaeus made noise?
Kwa nini mnafikiria Bartimayo alipiga kelele?
Because he thought Jesus
Kwa sababu alifikiria Yesu anaponya.
could heal. He thought
Alifikiria
that Jesus could heal.
ya kwamba Yesu ataponya.
Your thinking capacity
Yaani uwezo wako wa kufikiria
determines your asking.
inabainisha vile utaomba.
And I can take you through many, many things in the Bible.
Na ninaweza kukuambia kupitia mambo mengi kwa Biblia.
That's why the Bible says he's able to do exceedingly,
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba anaweza kufanya kuzidi
abundantly, above all that you ask or think or imagine.
na kwa utele na hata kuzidi yote kile ambacho unafikiria na kuomba.
Because that thinking is what expands your faith.
Kwa sababu kufikiria kwako ndio inapanua imani yako.
There's a guy who came and told Jesus,
Kuna mtu alikuja na akamwambia Yesu,
Master,
Bwana,
I have a child who is not well.
niko na mwana ambaye hasikii vizuri.
And Jesus looks at him.
Yesu akamtazama,
And when Jesus is still talking,
na wakati Yesu anaendelea kunena,
some guys come
watu wengine wakaja
and tell him, do not disturb the master.
na wakamwambia, wacha kusumbua Bwana, huyo mtoto ashaaga.
That child has actually died. But when this was happening,
Lakini wakati hayo yalikuwa yanafanyika,
there is a certain other lady
kuna mwanamke mwingine pia
who a few minutes ago
ambaye dakika chache zilizopita
has just touched the cloth of Jesus.
ameguza pinde la vazi la Yesu,
And there is a discussion going on.
na kuna majadiliano yanaendelea.
How many clothes were there that day?
Kwani ni manguo ngapi zilikuwa siku hiyo?
Many.
Ni mingi.
How many hands were there that day?
Mikono ngapi zilipatikana siku hiyo?
Many.
Mingi.
But there was a connection.
Lakini kulikuwa na kiunganisho, kwa sababu ule mama akasema,
Because the lady said, I have suffered many things in the hands of many people.
mimi nimeteseka mambo mingi kwa mikono ya watu
And I have used a lot of money on many things.
na nimetumia pesa mingi.
But she said in her heart,
Lakini alisema ndani ya moyo wake, sikiza,
listen, if I touch the hem of the garment, if I touch the hem of the garment,
nikiguza pinde la vazi lake, nikiguza pinde la vazi lake,
what is she doing?
anafanya nini?
She's thinking.
Anafikiria.
Are you getting where we are going?
Unapata mahali ambapo tunaelekea, unaona mahali tunaenda, kwa sababu anafikiria,
Are you seeing where we are going? Because she's thinking, why if I touch?
nikiguza itakuwaje?
If I only touch.
Nikiguza tu.
Where did that thought come from?
Hiyo wazo ilitoka wapi?
Information.
Kupitia kusikia ujumbe.
That's why when somebody gives a testimony,
Ndio maana wakati mtu anatoa ushuhuda,
do you know what they are doing?
unajua wanafanya nini?
They are exciting your thinking.
Yaani wanachangamsha kufikiria kwako,
They are aligning your thinking.
wanaweka sawasawa kufikiria,
They want you to think the possibility.
wanataka ufikirie uwezekano.
That's why the Word of God says faith comes by hearing and hearing the Word of God.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
When you hear that it is possible,
Ukisikia inawezekana, kitu kinafanyika kwako na utaanza kufikiria
something happens to you and you start thinking, it is possible.
inawezekana.
A lady comes into the meeting and you hear somebody says, I never had a child, 20 years, I was married, nothing happened. Oh, praise the Lord, I got a baby.
Mwanamke anaweza kuja kwa mkutano aseme ya kwamba mimi nimekaa miaka 20 na sijawahi pata mtoto, lakini ainuliwe Mungu nimepata mtoto.
For you, 5 years is making you get depressed.
Yaani wewe kwako miaka 5 inafanya usongwe na mawazo.
When you hear 20, you say,
Ukisikia 20 unasema
there is hope.
kuna tumaini.
What are we doing?
Tunafanya nini?
We're expanding your thought line,
Tunapanua kufikiria kwako, yenye inapanua pia ama inaongeza imani yako.
which is increasing your faith. The information you receive
Ile neno ama ujumbe unapata
will change your thinking,
itabadilisha kufikiria kwako,
will change your asking.
Yani itabadilisha kuomba kwako.
Your possibility expands.
Yani kuwezekana kwako inapanuka.
And you know the devil knows this.
Na unajua shetani anajua hii.
That is why he limits your information.
Ndio maana anaweza kuzuia ujumbe ambao unafaa kupata.
And he limits your asking.
Na pia anaweza kuzuia yani kuomba kwako.
He limits your thinking.
Anazuia kufikiria kwako.
Now, there is a word called mediocrity.
Yani kuna neno ambayo inaitwa yani kutoelewa.
Mediocrity is beyond kutolewa. Mediocrity is a standard of doing things. How do you call it? Things that are below standard.
Yani kufanya mambo ambayo iko chini ya kiwango.
Do you get what I'm talking about?
Unapata kile ninasema?
Mediocrity.
Yani kufanya mambo chini ya kiwango.
Some people have elevated mediocrity to standards that they think is excellence.
Yani kuna watu ambao wameinua kufanya mambo yani chini ya kiwango hadi mahali wanafikiria imekamilika.
A matope house, you want to show people how it is self-contained.
Nyumba ya matope unataka kuonyesha watu vile ni nyumba iko na kila kitu.
I am not saying that God just likes rich people.
Mimi sijasema Mungu anapenda tu watu tajiri.
Mm-mm. And I am not saying that you live beyond your means.
Na mimi sijasema ya kwamba uishi kupita kiwango yako.
All I am saying is he is able to do exceedingly abundantly above what you think.
Kile ninasema tu ni kwamba anaweza kufanya kuzidi hata kwa utele na hata kushinda kile.
So if your thinking is one bedroom and he does above,
Kwa hivyo kama kufikiria kwako ni nyumba ya bedroom moja na afanye kuzidi,
so if you get two bedrooms, you are in heaven.
ukipata chumba cha bedroom wewe uko mbinguni.
Do you get where I'm going?
Unapata mahali ninaenda.
Because that is your mind.
Kwa sababu hiyo ndio mawazo yako.
That is your thinking.
Hiyo ni kufikiria kwako.
There are people who get excited
Yaani kuna watu ambao wanachangamka yani na ile kufanya mambo chini ya kiwango,
with mediocrity because their thinking
kwa sababu kufikiria kwao
is limited to that level.
yani iko kwa hiyo kiwango.
But I want to expand your mind today.
Lakini nataka kupanua mawazo yako siku ya leo, na nataka mawazo yako ifikirie mahali pengine,
I want your mind to think elsewhere. Think differently. Because that's what the enemy is doing to you.
kwa sababu hicho ndicho adui anakufanyia.
Once he wins the war in your mind,
Akishinda vita katika mawazo yako,
your body responds.
mwili yako inajibu, inaitikia.
And that is why ministry dies.
Hapo ndipo huduma inakufa.
I don't know if you have heard people say, whom do you think you are?
Sijui kama umewahi sikia watu wakisema, kwani unafikiria wewe ni nani?
Do you know where that comes from?
Unajua hiyo inatoka wapi?
Because they know the secret of the principle.
Kwa sababu wanajua siri ya kanuni.
Because when you start thinking of who you are, it means you will behave it.
Kwa sababu ukianza kufikiria wewe ni nani, utaanza kuonyesha kwa tabia.
Do you know a scripture that says, as a man thinketh, so he is?
Unajua andiko ambayo inasema ya kwamba vile mtu anafikiria ako hivyo.
Is that in the Bible?
Hiyo iko kwa Biblia.
Do you know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
Let me educate you a bit.
Wacha nikuelimishe kidogo.
It means that if your level of thinking
Inamaanisha ya kwamba kama kiwango yako ya kufikiria ni kadogo,
is this small, guess what?
nataka uwaze ni nini?
You are that small.
Wewe uko ndogo hivyo.
Hello?
Hello.
Have you ever heard of a certain boy
Umewahi sikia kuhusu kijana mmoja
who was standing
ambaye alikuwa amesimama
and he was forced to sit down?
na alilazimishwa kuketi?
He was told, you must sit.
Aliambiwa lazima uketi, na akaketi.
Then he sat down. Then he told somebody, even if I'm sitting, inside I am standing.
Na akaambia mtu, hata kama nimeketi hapa nje bado nimesimama ndani.
Hello?
Hello.
Get the principle.
Wewe pata hiyo kanuni.
I may be living in a one-bedroomed house,
Ninaweza kuwa ninaishi kwa bedroom moja, lakini ndani yangu mimi ni mfalme.
but inside, I am a king. Come on.
I am a king.
Mimi ni mfalme.
I am just here temporarily.
Mimi niko tu hapa kwa wakati.
So I will take care of this house like a kingdom.
Kwa hivyo nitatunza hii nyumba kama ufalme.
I will wash it. I have one pair of clothes, but I am a princess.
Nitaisafisha. Niko na nguo pia moja, lakini mimi ni princess.
I wash it and iron it.
Yaani
And I walk as somebody who has it.
ninaosha na napiga pasi.
I don't have a car, but I get in the matatu as if I own it.
Natembea kama mtu ako nayo. Sina gari, naingia kwa matatu na ninakaa kama niko nayo.
I sit properly and I sit well.
Yaani ninakaa vizuri, naweka mguu vizuri.
Because I am a king inside, even if the kingdom is not being seen.
Kwa sababu mimi ni mfalme ndani, hata kama ufalme haiko hapa.
The way you think, the way you are.
Vile unafikiria hivyo ndivyo ilivyo.
That's why there are some people who are rich and then they are poor outside.
Ndio maana kuna watu ambao wametajirika ndani lakini nje wako maskini.
You have money and it does not touch you.
Yaani uko na pesa na haikuguzi.
There are some people atanunua nguo expensive in a boutique, akivaa ni kama ameangukiwa na wardrobe.
Kuna mtu anaweza nunua nguo ya bei ghali lakini akivaa sasa anakaa kitu kingine.
Na mwingine ataenda kuinama boutique. Unajua kuinama boutique?
Na mwingine ataenda kuinama boutique.
Kuna mtu amepitia kuinama boutique?
Yaani kuna mtu anaenda kwa boutique anainama.
Hello? Ama mumepitia kwa pima kwa nguo ingine kwa boutique? Au ingii in a changing room unapima juu ya nguo ingine. Boutique. Mumejua hiyo?
Yes.
Anatoa nguo akivaa watu wanataka kuinunua. Kwa nini? Because as you think,
Yaani kwa sababu vile ambavyo unafikiria,
so are you.
yaani inaonyeshana wewe ni nani.
There is a way you might not have money, but you have such joy, you have such peace, you are moving around, people think, what is with this person?
Unaweza kuwa hata hauna pesa, lakini vile ambavyo unajibeba, watu wanashangaa ni nini mbaya na huyu mtu.
As you think.
Vile ambavyo unafikiria,
So somebody even wants to admire you.
mtu hata anataka kukutamani.
Some of us are looking at a rich person and say, haki ningekuwa tajiri kama huyo. Hey. What you don't know is akuli mafuta, alali kwa mattress, akuli nyanya, akunywi sukari. When you look at all these things, his dog is eating better than him.
Yaani ukiangalia vitu vyake vyote, yaani punda yake inakula kumliko vizuri.
Why do you desire to be that person?
Kwa nini unatamani kukua kama ule mtu?
Because you think.
Ni kwa sababu unafikiria.
You think they are better.
Unafikiria. Unafikiria ni bora.
What has the devil done with our thoughts?
Shetani amefanya nini na mawazo yetu?
First of all, he reduces you.
Yaani jambo la kwanza anakushusha.
Before he beats you,
Kabla hajakupiga, anakushusha.
he reduces you. And what does he use? Information.
Anatumia nini? Anatumia ujumbe.
Information.
Ujumbe.
The information you get makes you feel inferior.
Yaani ile ujumbe unapata inakufanya ukawe duni.
Then you start acting inferior.
Alafu sasa unaanza kuonyesha kwa matendo we ni duni.
A beautiful girl with beauty becoming a prostitute.
Yaani msichana mrembo ako na urembo anaanza kuwa kahaba.
What are you doing?
Ni nini unafanya?
You don't think you are that worthy.
Wewe haufikiri. Yaani ya kwamba wewe uko wa dhamana.
Your thoughts.
Yaani mawazo yako.
And once the devil gets your thoughts,
Na adui anapopata mawazo yako,
and that's what I'm dealing with now.
hicho ndicho nakabiliana nayo sasa.
A lot of things around us is because of what we are thinking.
Yaani mambo mengi ambayo inazunguka kwetu ni kwa sababu ya
First thing that affects us is the kind of information we have received.
Jambo la kwanza ni kuhusu ile ujumbe umepata.
Two is the experiences we have gone through.
Ya pili ni haya mambo ambayo tumepitia.
You have gone through an experience.
Yaani umepitia mambo,
There has never been peace in your home.
hakutakuwa na amani kwenyu.
So you don't know what peace is.
Kwa hivyo haujui amani ni nini,
So your mind never goes peaceful.
kwa sababu mawazo yako haitawahi kaa na amani.
In fact, the day you get peaceful,
Siku ile utapata amani, wewe unaanza kujisumbua.
you get worried. No, you look like you know what I'm talking about.
Yaani unakaa kana kwamba unajua kile ninaongea.
There are some people who don't expect a blessing.
Yaani kuna watu hawatarajii baraka.
The day a blessing comes, you get very scared because you are waiting for something wrong to happen.
Siku ile baraka itakuja, yaani unaanza kuogopa kwa sababu unangojea kitu kibaya ifanyike.
Because you have been wired inside to expect something wrong.
Kwa sababu ndani yako wewe umetengenezwa kwa njia unatarajia mabaya.
In fact, if your child passes class 8 and is going to Form 1,
Kama Kama mtoto wako amepita mtihani na anaingia kidato cha kwanza,
you are just saying hiyo barua itaenda, hiyo barua itaenda.
unasema oi, barua itaenda.
Akiitwa shule mzuri sasa ndafanya nini? You see what you are doing?
Unaona kile unafanya?
You have conditioned yourself
Yaani umejiweka katika hali
to expect a bad thing.
ya kutarajia mambo mabaya.
I'm speaking to somebody here.
Ninanenea mtu.
Some ladies, if a man proposed to you today,
Yaani wanawake wengine mtu akikuuliza akuchumbie siku ya leo,
you will not fast.
hautafunga.
You will go and ask, what have I done?
Yaani utaenda kuuliza ni nini nimefanya.
Because according to you,
Kwa sababu kulingana na wewe
there is no reason why somebody should propose to you.
hakuna sababu ya mtu akuulize akuchumbie.
I'm speaking this.
Ninanena hii.
Listen.
Sikiza.
He is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think.
Anaweza kufanya kuzidi, yani na utele, na kushinda zote ambayo tunafikiria na kuweza kutafakari.
I want to change your thinking
Nataka ubadilishe kufikiria kwako
to the extent that it affects your asking.
ifike kiwango ambayo itaathiri kuomba kwako.
When I was in Eldoret and I wanted to join a church,
Wakati nilikuwa kule Eldoret na nilikuwa nataka kujiunga na kanisa,
I went to one church,
nilienda kwa kanisa moja,
and this is what I was told.
na hiki ndicho niliambiwa.
That is a church for the rich.
Hiyo ni kanisa ya matajiri.
Guess what?
Nataka uwaze, mimi nilijiunga nayo.
I joined it.
Amen.
Do you get what I'm talking about?
Unasikiza vile nakwambia?
The person who told me this
Yule mtu aliniambia haya,
wanted me to have an impression
alikuwa anataka nikuwe na ile wazo
that I am not rich.
ya kwamba mimi sio tajiri,
That that church is church for the rich.
ya kwamba hiyo kanisa ni ya matajiri.
But then I discovered,
Lakini nikatambua
if it's a church for the rich,
kama ni kanisa ya matajiri,
that's where I belong.
hapo ndipo nimefanyika kuwa.
Because according to the Bible,
Kwa sababu kulingana na Biblia,
my father
baba yangu
walks on gold in the evening,
anatembelea dhahabu jioni,
and a cattle upon 1,000 hills belong to him.
na ng'ombe ama ndume 1,000 milimani ni yake.
Upon 1,000 hills, the hills are 1,000,
Yaani iko katika milima 1,000 na ni yake yeye mwenyewe.
belong to him. Gold and silver
Yaani fedha na dhahabu ni zake.
belong to him. If he decides that he wants you to pay tax,
Akiamua ya kwamba wewe utalipa ushuru,
he doesn't need to discuss with KRA wa forgive.
hahitaji wajadiliane na KRA wa kusamehe.
He tells you go and catch fish.
Anakuambia enda ushike samaki, na ile samaki ya kwanza utapata ndani yake iko pesa.
And the first fish you get, inside you will get money. How do you go and fish to find money if you are normal?
Unaweza kwenda namna gani ushike samaki utoe pesa kama we ni mtu timamu?
I'm bringing you somewhere.
Na kuleta mahali
You must be umegoroka kidogo.
lazima uwe umechanganyikiwa kiasi.
For you to go, sasa you are going to fish. Somebody asks you, where are you going?
Yaani mtu akikuuliza unaenda wapi, unasema mimi naenda kuvua samaki.
I'm going to fish.
Naenda kuvua samaki.
Why are you going to fish?
Unaenda kuvua wapi?
I want to pay tax.
Kwa nini unavua? Unaenda kuvua, nataka nilipe ushuru.
So somebody will say, oh, you want to buy fish, to get fish, then you sell it, then you get money, then you pay tax.
Mtu atakwambia sasa, oh, unaenda kushika samaki ulete uuze alafu ulipe ushuru.
You say, no, no, no.
Unasema kwa Mathare.
According to your thinking,
Yaani kulingana na kufikiria kwako.
if somebody told me now
Mtu akiniambia sasa
that pay tax by going to get a fish,
ya kwamba kulipa ushuru ni kwenda kushika samaki,
I will be so stupid to go and fish.
mimi ningekaa mjinga sana kwenda kushika samaki.
In fact, what I will do is that fish
Yaani samaki
to get the knee. Then you decide and say, maybe you didn't get the question.
kupata, alafu utaamua na kusema ya kwamba labda hukupata swali.
I wasn't saying fish, I was saying coins to pay Caesar, you know.
Sikuwa nasema ni samaki, naenda kupata pesa nilipe sisa,
Pesa, pesa, tingly, tingly, Caesar, pesa, coin, round.
pesa kulipa sisa.
And Jesus tells you, yes, fish.
Na Yesu anamwambia samaki kuna pesa ndani.
First one, coin, yes, inside, fish. If you wake up from there and go and fish, your thinking is different.
Yaani ukiamka kutoka pale uende ushike samaki, kufikiria kwako ni tofauti.
What will bring your thinking from where you think you are crazy to where you think you are normal?
Yaani ni nini itatoa mawazo yako kwa mahali ambapo unafikiria ni kichaa mpaka mahali ambapo unafikiria we ni timamu?
It's because I know who Jesus is.
Ni kwa sababu ninajua Yesu ni nani.
Did he say, Bas, I will do?
Yeye alisema, kwa hivyo nitafanya.
There are guys who fished the whole night.
Yaani kuna wale watu ambao walivua samaki usiku nzima,
They were asked, children,
waliulizwa, watoto, mmepata samaki yeyote?
have you gotten any fish? If they were to use our language, they say, hey, nikunoma.
Kama wangetumia lugha yetu wangesema ni kunoma.
We served, we worked the whole night.
Yaani tulifanya kazi usiku nzima, hatukupata chochote.
We didn't get any. Then he's told, okay, you didn't get any.
Na anawaambia kwa hiyo hamkupata chochote, ni asubuhi.
It is morning. It is morning. He's told, now take your boat back to the water.
Anawaambia rudisheni chombo chenu kwa maji.
Now,
Sasa
reason with me.
nataka uwaze pamoja na mimi.
I am a professional fisherman.
Yaani mimi ni mtu mashuhuri wa kuvua samaki.
A carpenter
Yaani ile carpenter.
has come to me
Carpenter amekuja kwangu, seremala amekuja kwangu.
and he's telling me during the day,
Mchana ananiambia niende nivue samaki.
go and fish. These are the times we tell people who we are.
Yaani haya ndio wakati tunaambia watu sisi ni wakina nani.
Do you know the Todoreures time? You tell somebody Todoreure.
Yaani unaambia mtu,
You may not have known.
yaani labda hujamjua.
Let me tell you something about myself.
Wacha nikwambie kitu kunihusu.
I am born on the eighth day. I was circumcised. A Pharisee of Pharisees.
Mimi nimezaliwa kwa siku ya 8 nikatahirishwa.
You tell people who you are, the CV.
Yaani unaelezea watu wewe ni nani.
I have been fishing for many years.
Mimi nimekuwa nikivua kwa miaka mingi
And I have fished at night. I did not get anything.
na nimekuwa usiku sijapata kitu.
What makes you think
Ni nini inakufanya ufikirie
I can get fish
ninaweza pata samaki mchana?
during the day? Those of you who do not know, I come from a place where they fish. You don't catch fish during the day.
Kwa wale hawajui, mimi natoka mahali kuna samaki na watu hawachukui samaki mchana.
Fish comes up during the night because they now want to look for oxygen.
Samaki wanatoka kwa maji usiku kwa sababu wanatafuta hewa safi.
And the light does not disturb them. So they put a light and the fish comes around it. You have worked and you are a professional fisherman. You didn't get any fish. A carpenter tells you go and fish.
Yaani umefanya kazi usiku wote na wewe ni mtu mashuhuri wa kuvua, alafu seremala anakuambia rudi ukavue.
Do you know what the guy said?
Unajua ni nini huyo mtu alisema?
At your word.
Kulingana na neno lako.
Ni sawa tu. Professionally, it doesn't work.
Yaani kulingana na utaaluma wake
Ordinarily, it can't work.
haiwezi fanya kazi, lakini kwa
Based on our education, it can't work.
yaani kulingana na masomo yetu haiwezi fanya kazi.
Based on the family line I am passing on, it doesn't work.
Kulingana na familia zetu haziwezi fanya kazi.
Based on the things I have seen my grandpersons do in our family, it doesn't work.
Kulingana na yale nimeona na babu yangu haiwezi fanya kazi.
But according to your word,
Lakini kulingana na neno lako mimi nitafanya hivyo.
I will do it. Start a business.
Anza biashara.
No business has ever worked in our clan.
Hakuna biashara imewahi onekana katika ukoo wetu.
Our grandfather tried it.
Yaani babu yetu alijaribu,
My father here, you see, he's almost killing himself. He tried it.
baba yangu pia karibu ajiue.
For us, it looks like it was written
Kwetu sisi yani inaonekana kana kwamba iliandikwa ya kwamba hatuwezi fanya biashara,
that we cannot do business. But according to your word.
lakini kulingana na neno lako, sikiza, kile kitakusukuma,
Listen, what will move you from I have served the whole night
yani kile kitakutoa kwa mahali ambapo nimetumika usiku nzima hadi mahali pa kulingana na neno lako,
to according to your word is if you know Jesus.
ni kama unamjua Yesu.
So what am I saying?
Kwa hivyo ninasema nini?
Your thinking will change when you know who Jesus is.
Kufikiria kwako itabadilisha. Yaani wakati utajua Yesu ni nani.
That's why the Bible says you have the mind of Christ.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuko na mawazo ya Yesu.
We are new creatures.
Sisi ni viumbe vipya.
The old has gone.
We can dare believe God for things that are not in the natural,
Yaani tunaweza hatarisha kuamini Mungu kwa mambo ambayo hayoko kwa asili, kulingana na vile unafikiria.
according to what you think. Let me walk you through the Bible a bit.
Wacha nikutembeze kwa Biblia kidogo.
There is a story I love about a guy called Naaman.
Kuna hadithi ninapenda kuhusu mtu anaitwa Naamani.
If I don't talk about Naaman, then the conference is not over. She knows I must touch a Naaman at one point.
Anajua lazima niguze Naamani kwa mahali moja.
And I love this story.
Na ninapenda hii hadithi.
Naaman came.
Naamani alikuja, yeye alikuwa na ukoma.
He was leprous. He was a general in the army.
Na yeye alikuwa mkuu wa jeshi.
Let me come up here because I'm disturbing the person who's taking the video.
Wacha nikuje hapa kwa sababu nasumbua video.
I am moving too near, she's changing. I move far, she's changing. So let me make you relax now.
Wacha nikufanye utulie.
Listen.
Sikiza.
Naaman was a general.
Naamani alikuwa mkuu.
He had leprosy.
Alikuwa na ukoma.
Leprosy is a disease that affects your limbs, your body.
Ukoma ni ugonjwa ambayo inakula mwili yako.
If your hands had leprosy
Kama mikono yako ingekuwa na ukoma
and you are greeted properly by a Luhya,
na ukisalimiwa vizuri na Mluya,
your hands will remain in his hands
yani mkono wako ingebaki kwa mikono yake,
because it cuts off your limbs.
kwa sababu inakata vidole,
That's why you see ni kama zinakatika katika, it eats you up.
yani inakukula.
But this is a general in the army.
Lakini huyu ni mkubwa kwa jeshi,
So his clothes are beautiful,
kwa hivyo hata mavazi yake iko sawa, lakini ako na ukoma.
but he is leprous. A certain young lady,
Msichana mdogo,
I want you to see where your mind, and I'm dealing with things here.
nataka uone vile mawazo yako iko.
The girl is a slave.
Huyu msichana ni mfungwa,
She is in the house of Naaman.
ni mtumwa, ako kwa nyumba ya Hamani.
She sees this guy
Anaona huyu mtu Naamani,
and sees this general who is leprous.
na anaona huyu mkubwa wa jeshi ako na ukoma, na anashangaa,
And she's wondering, don't these people know there is Elisha the other side?
kwani hao watu hawajui kuna Elisha upande ule mwingine?
He is a general and he doesn't know.
Ni mkubwa lakini hajui.
She passes the word until it gets to the wife.
Alipitisha neno hadi ikafikia mkewe.
Then the wife passes the word to the husband.
Mkewe akapitisha neno kwa mmewe.
The husband passes the word, it gets to the king.
Ule mwanaume akapitisha ujumbe ikafikia mfalme.
The king receives the word,
Ule mfalme akapokea neno, lakini kufikiria kwake
but his thinking is regimented on the issue of I am a king, I deal with kingship, I will write to the other king.
yani imewekwa kwa njia ya kwamba mimi ni mfalme na mimi ninakabiliana na wafalme wengine.
So he writes to the other king
Kwa hivyo akaandikia mfalme mwingine na akamwambia ule mfalme, mfalme,
and tells that king, King, I'm sending you my general.
mimi nakutumia mkubwa wangu wa jeshi,
Heal him.
mponye.
Are you seeing how our mind is thinking?
Unaona vile mawazo yetu inafikiria.
Uh-huh. The other king receives the letter.
Ule mfalme mwingine akapokea barua,
What does he say?
anasema nini?
See how this king wants war with me.
Ona huyu mtu, huyu mfalme vile anataka kufanya vita na mimi.
Am I God to heal people?
Kwani mimi ni Mungu niponye watu?
Are we together?
Tuko pamoja.
A king is thinking like a king, writes to this king. The king is thinking like a king, saying this king wants war with me.
Huyu mfalme anafikiria kama mfalme, anaandikia ule mwingine, ule mwingine anafikiria vile anataka huyu anataka kufanya vita na yeye.
Did you ever grow up in the time that you draw a line?
Yaani unajua wakati ambao
And then you tell somebody, jump that line.
unaweka mpaka.
Jump that line.
Ulikuwa unaandika laini, unamwambia pita hii laini.
Some of you look like you did these things.
Wengine wenyu mnakaa kama mlifanya haya mambo.
What are you doing?
Ni nini unafanya?
You are looking for a trigger to fight.
Yaani unatafuta njia ya kupigana.
There is no reason for you to start fighting.
Yaani hakuna sababu yeyote kuanza kupigana.
You are saying, I dare you to jump this line.
Nasema ya kwamba mimi nataka upite hapa.
And the other guy, hata kama ni kadogo, is tempted and he says, when do you think I can't do it?
Ule mwingine na ako ni kadogo anasema wewe unafikiria mimi siwezi pigana.
This is what somebody is thinking.
Hivi ndivyo mtu anafikiria.
That king knows I can't heal.
Yaani huyo mfalme anajua siwezi ponya.
By him writing to me to heal,
Lakini mimi yeye kuniandikia ati mimi niponye, yeye anatafuta vita
he is looking for war. According to your thoughts,
kulingana na mawazo yako.
you are seeing war.
Wewe unaona vita.
Then Elisha
Alafu Elisha
Hears about this story.
Akasikia kuhusu hii hadithi.
And he says, hey, send that guy to me.
Akasema, nitumieni huyo mtu
And you will know that there is a God in Israel.
na mtajua kuna Mungu Israeli.
Look at the thinking.
Angalia vile anafikiria.
Look at the girl who is a slave,
Angalia ule msichana mtumwa
thinking possibility.
akiwa anafikiria uwezekano.
Look at the mother who is the wife to this general,
Angalia mama ambaye ni mke wa huyu mkubwa
thinking possibility.
akifikiria uwezekano.
Look at the king
Angalia mfalme
writing to the other king,
akimwandikia ule mfalme mwingine akifikiria uwezekano.
thinking possibility. Then look at the king himself who receives the letter.
Angalia ule mfalme sasa mwenye anapokea barua.
He is a king in Israel,
Ni mfalme Israeli,
but he thinks impossibility.
lakini anafikiria kutowezekana.
The heathen are thinking possibility.
Yaani wale watu hawajui Mungu wanafikiria kuhusu uwezekano.
The Christian is thinking impossibility.
Sasa Mkristo anafikiria kutowezekana.
That's why you find somebody who doesn't even go to church
Ndio maana unapata mtu hata haendi kanisa,
has bought a bale of mutumba
yaani amenunua kitu kubwa ya mitumba
and is going to sell.
na anaenda kuuza.
For you, you are believing God to speak to you.
Wewe unaamini Mungu akunenee. Shatama karaba.
You have money in your pocket,
Wewe uko na pesa kwa mfuko wako,
but you are believing God.
lakini unaamini Mungu.
I receive.
Ninapokea.
This non-Christian
Huyu mtu ambaye hajaokoka
just goes and buys a bale
anaenda tu kununua mtumba bel mzima na anauza na anapata pesa.
and sells and gets money. You believe God
Wewe unaamini Mungu
as you wait for him to bring money down.
na unangojea akakuletea pesa kwa nyumba.
If God gave you money that you did not work for, that is illegal tender.
Mungu akikupatia pesa yenye hujafanyia kazi, hiyo si halali.
It is illegal tender.
Hiyo si halali.
Hello?
Hello.
Because his own principle says he who does not work, let him not eat.
Kwa sababu kwa kanuni zake anasema ya kwamba yeyote ambaye hafanyi kazi hafai kukula.
Our thinking.
Yaani kufikiria kwetu.
So a Christian is seated praying and believing God. A non-Christian is investing.
Kwa hivyo Mkristo anaketi akiamini Mungu, yule mwenye si Mkristo anafanya kazi.
Let's go back to this Elisha.
Wacha turudi kwa Elisha.
Elisha says, let that guy comes to me and you will know
Elisha anasema mwacheni akuje kwangu na mtajua
that there is God in Israel.
ya kwamba kuna Mungu Israeli.
When that person is sent to Elisha,
Wakati huyo mtu alitumwa kwa Elisha,
this is what I want you to catch.
hii ndio nataka
I promised to sit here, but it is too much. I will have to come down here.
nilisema nitakaa hapa lakini hii imezidi, wacha nishuke chini.
Listen, because I want this discussion to be between me and you.
Sikiza. Kwa sababu nataka hii majadiliano ikue wewe na mimi.
Because we are dealing, there's something I'm changing in people's minds here.
Kuna kitu nabadilisha kwa mawazo ya watu.
The guy who was sent with the letter
Yule mtu alitumwa na barua
knew that he is a general.
alikuwa anajua ya kwamba yeye ni mkuu wa jeshi.
And when he arrives at Elisha's place,
Na wakati alifika kwa Elisha, akiwa suti yake.
in his suit, because even if inside I'm leprous, I am still a general.
Yaani hata nikiwa na ukoma ndani yangu bado mimi ni mkubwa wa jeshi.
Then he says, call me that guy.
Akasema mnitie huyo mtu.
And the guy does not come out.
Huyo mtu hakuweza.
He sends a servant.
Akatuma mtumishi.
And the servant tells you, by the way, the nabii amesema, enda ingia kwa ile maji.
Anamwambia nabii amesema enda uingie kwa maji.
Umewahi kuona madharau? Does that guy know I am a general?
Huyo mtu anajua mimi ni mkubwa wa jeshi.
Niingie kwa ile maji. Hii maji chafu hii. Then the guy says, don't we have better rivers where I come from?
Akasema ya kwamba je, hatuna mito bora mahali ambapo ninatoka?
Why did you come here?
Kwa nini umekuja hapa?
You are leprous.
Wewe uko na ukoma.
Why didn't you heal yourself?
Kwa nini haukujiponya?
That's why you have come.
Ndio maana umekuja.
What is your problem?
Shida yako ni nini?
Leprosy, not the cleanness of the water.
Shida yako ni ukoma, sio usafi ya maji.
The servant says, mimi nimetumwa.
Ule mtumishi akasema mimi nimetumwa na ujumbe.
Nabii amesema, Ingia ndani ya maji. Sina story ingine. The guy says, wacha turudi kwetu.
Akasema rudi nyuma.
Because I am not seeing how.
Kwa sababu sioni vile.
I want you to understand this. I am not seeing how.
Sioni vile.
Because many of us want to understand how God will do it before we do it.
Kwa sababu wengi wetu tunataka kuelewa kwanza vile Mungu atafanya kabla hajafanya.
How will God deal with a family like ours?
Yaani Mungu atakabiliana namna gani na familia kama yetu?
You want to be told how.
Yaani unataka kuambiwa vile
And if it doesn't fit to your thoughts,
na haingii kwa mawazo yako.
you don't see it working.
Yaani kama haingii kwa mawazo yako hautaona ikitendeka.
That's why somebody is told, I take mud, I spit on it, and put in your eyes and say, go wash your eyes.
Ndio maana mtu anaambiwa ya kwamba natoa saliva yangu niweke kwa matope, alafu niweke kwa macho yako.
How?
Mate.
How?
Kwa njia gani?
Have you ever asked yourself how?
Je, umewahi jiuliza kwa njia gani?
That is the question. How?
Yaani swali ni hiyo.
Walk on water. How?
Tembea kwa maji namna gani?
Are you getting what I'm talking about?
Unapata kile ninasema?
Because his mental ability doesn't go beyond the natural ability, he does not see the spiritual realm.
Kwa sababu uwezo wa mawazo yake haipiti, yani hima za kiasili, hawezi ingia kwa hima za kiroho.
He says no.
Anasema la hasha.
Let me go back.
Wacha nirudi.
This servant, Gehazi,
Huyu mtumishi Gehazi
has seen things.
ameona mambo.
He has been with Nabi.
Amekuwa na nabii.
One time he was so scared.
Siku moja alikuwa ameogopa sana.
Elisha said, God opened his eyes.
Elisha akasema Mungu alifungua macho yake.
When his eyes were opened, he saw the armies that are there on their side.
Yaani wakati macho ilifunguka akaona jeshi ambao walikuwa upande wao.
I think he took sausage after that.
Nafikiria alienda kukula sausage baada ya hiyo.
You know the way sometimes umetetemeka, umesikia kelele kwa nyumba, unasikia vibaya, unasikia ni kama tumbo inataka kukatika. Alafu if God opened your eyes to realize that there are angels around you just waiting,
Alafu Mungu akifungua macho yako uone kuna malaika wamekungojea.
you just start thinking, So why was I scared?
Utaanza kusema kwa nini nilikuwa nimeogopa?
There's a guy called Martin Luther. He writes in his book that one time he was sleeping.
Kuna mtu ambaye anaitwa Martin Luther kwa kitabu yake anasema wakati mmoja alikuwa amelala.
And he woke up and there was a demon in his room.
Yaani na akaamuka na kulikuwa na pepo kwa chumba chake.
So when he woke up and he thought it was something so big, then he just woke up and found a demon. He said, it's just a demon.
Akaamuka, alikuwa anafikiria ni kitu kubwa sana, akaona ni pepo kadogo.
It's just a demon.
Akasema ni pepo kidogo tu.
He went on and slept.
Yeye akarudi akalala.
In campus one day,
Kule chuoni
there's one person who was praying.
kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaomba.
In the bush, amepiga magoti anaomba.
Kule msituni amepiga magoti anaomba.
Some of us are now praying and moving around.
Wengine wetu tunaomba tukitembea.
Then a snake appeared.
Nyoka ikatokelezea.
Some of us and snakes, we were not born for the same space.
Wengine wetu na nyoka hatuwezi kaa mahali moja.
So we decided that prayer can be prayed another day.
Kwa hivyo tukaamua maombi inaweza songeshwa mbele.
Even God knows that we can pray anywhere.
Hata Mungu anajua tunaweza omba mahali popote.
Even when you go to the book of John, chapter number 4, what did Jesus tell?
Hata ukienda
What did Jesus tell this woman? You know, the Spirit of God. You know what the woman said, we have to pray in the mountain. And Jesus said, Hapana, now who worship must worship in spirit and in truth. It's not in the mountain. It's not here. Tutaweza kuombea pahali pengine.
Hata mlango wa 4 wa Yohana, Yesu aliambia ule mwanamke, sio lazima uabudu kwa milima ama uabudu kwingine.
So quietly we were saying this is not the space to pray.
Wale wanaabudu wanaabudu kwa roho. Wakati tulikuwa tunasema hii si nafasi ya kuomba, huyu mtu alikuwa amepiga magoti akiomba.
This guy was kneeling and praying. So somebody wakes him up and says, wait, George,
Mtu anamwamsha, wewe George,
there's a snake we have seen here.
kuna nyoka hapa tumeona.
The guy lifts his head and says, snake,
Akainua macho yake na akasema,
I am praying, go away.
wewe nyoka, ninaomba enda.
And then he goes down and continues praying.
Akapiga magoti tena.
And the snake actually goes.
Na kweli nyoka ilienda.
So some of us looked at that and realized, umewahi kuaibika alafu unanyamaza tu. Unarudi kuomba polepole ni kama sio. There's a guy called Musimi who was in that meeting.
Kuna mtu mwingine anaitwa Musibi alikuwa kwa mkutano.
So when we were moving back to the hostels, one other night,
Wakati tulikuwa tunarudi kwa chumba chetu, yani hiyo usiku nyingine ilikuwa na kichaka hapo.
it was bushy in those places. He passed a place and he thought he saw a snake.
Yani alipita mahali na akafikiria ameona nyoka.
So he stopped and said, wait.
Akawacha na akasema ngojeni.
He said, snake,
Nyoka,
stay there.
kaa hapo.
I'm going to get a torch
Mimi naenda kuleta torch na mimi nakuja.
and I'm coming back. Then he went to the rooms
Akaenda kwa chumba
and he told the guys, somebody give me a torch.
na akaambia wale watu, nipatieni torch.
I've left a snake there.
Nimepatana na nyoka pale,
I want to go and kill it now.
nataka niende nikaue.
So people thought this guy,
Watu wakafikiria huyu mtu
there is something wrong.
kuna kitu ambacho hakiendi sawa.
This is my wife, as you can see.
Huyu ni mke wangu vile mnamuona.
Yeah? So as the people are looking at this guy funny because he says he has left a snake somewhere. My wife knows about this story.
Watu vile sasa wanashangaa na yeye, wanamuona kwa njia yenye, yani hii ni ukweli.
People had to go back with him.
Watu ilibidi warudi na yeye, ako na torch.
He has a torch. He took a stick, came back where he saw the snake.
Ako na kijiti na amerudi mahali aliona nyoka.
And the snake was there waiting.
Na nyoka ilikuwa inamngojea hapo.
Then I started thinking,
Nikaanza kufikiria,
why do we let things disturb us and we have such power?
kwa nini tunaruhusu mambo yatusumbue na tuko na uwezo kama
A small dog inakusumbua kwa compound. Woo, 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 ukipita, hey, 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 hey.
yaani kaumbwa kadogo kanakusumbua hapo nyumbani, huu.
Yes. Are you seeing what I'm talking about?
Naona kile ninanena,
The information and what you know gives you a different mentality.
ile ujumbe unajua itakupatia mawazo tofauti.
Where were we? We were at the point where we are saying this guy has been told go into the river.
Tulikuwa pale ambapo ameambiwa arudi kwa mto,
Because Gehazi has seen things in the past.
kwa sababu Gehazi ameona mambo hapo awali.
He has opened his eyes and seen angels.
Yaani amefunguliwa macho na akaona malaika.
He has seen a baby who was dead. Remember the woman, there's somebody who had died, and this woman came with a child, and I have seen this child live.
Ameona,
So Gehazi tells this gentleman who is a general, says, wewe haujui unabii.
yani alikuwa ameona mambo, hata ule mtoto wa mwanamke Mshunami alikufa akaona akifufuliwa.
You see what I'm talking about? He says, huyu jamaa akikwambia ingia kwa maji, wewe ingia kwa maji. Kwani ni shida gani? Ungeambiwa utoe pesa mingi, si ungetoa? Sasa umeambiwa kitu kidogo, wewe ingia ndani ya maji bwana, si unataka kupona? Kareke. Then the guy now says, okay, because a person with experience might be little, but he's better than somebody who is big with no experience.
Yaani yule mtu ako na uzoefu anaweza dharau ule mtu mwingine mwenye hana uzoefu.
Do you know what the gentleman said to this Gehazi
Unajua ule mtu alimwambia nini Gehazi?
when he was told to go and dip himself? He said,
Wakati aliambiwa aingie kwa maji,
I came
mimi nimekuja
and I thought
na nikafikiria
that your master will pray to his God
ya kwamba bwana wako ataomba kwa Mungu wake na mimi nitapona.
and I will be healed. Because he knew how
Alikuwa anajua vile
he wanted to be healed.
atakavyoponywa.
I'll go to college.
Mimi nilienda chuo, nitaenda chuo, nitamaliza na nitapata kazi,
I will finish. I will get a job. I will get married.
nitaolewa,
I will live happily ever after.
yaani na nitaishi kwa furaha baadaye.
And the person who will marry me
Na ule mwenye atanioa
will be like this, like that.
atakaa hivi na hivi.
So when you are told, get into the river,
Kwa hivyo ukiambiwa uingie kwa mto, unasema kwa njia gani?
you say how? Because in our mind, we have organized how God should work.
Kwa sababu kwa mawazo yetu tumepanga vile Mungu anafaa kufanya kazi, vile ambavyo tunafikiria.
How we think. The guy said, I thought. You read the scripture. He said, I thought.
Yule mtu alisema nilifikiria, nilifikiria,
I thought. Because his thinking is what was limiting his miracle.
kwa sababu kufikiria kwake ndicho ilikuwa inazuia muujiza wake.
Acts 8. There is a guy there called Simon the Sorcerer.
Kuna mtu pale kwa Matendo ya Mitume 8 anaitwa Simoni mchawi.
This guy used to bewitch people.
Huyu mtu alikuwa anaroga watu,
And he was said to be a mighty man.
yaani na Walikuwa wamemjua kama mtu mwenye uwezo.
People thought he is such a mighty man.
Walikuwa wanasema ni mtu mwenye uwezo.
They even thought he is the power of God.
Yaani walikuwa hata wanafikiria yeye ni nguvu za Mungu.
Then Philip and the rest came.
Filipo akakuja na wengine.
He himself became born again.
Yeye akaokoka.
He became born again,
Akaokoka,
but his mind remains the same.
lakini mawazo yake ilibaki vile.
When the disciples heard that Samaria has received,
Wakati wanafunzi walijua Samaria wamepokea,
they sent the others to go and pray for these people to receive the baptism of the Holy Spirit.
yani wakatuma hao wengine waende waombe wale wapokee Roho Mtakatifu.
When they laid hands on them,
Wakati waliwawekelea mikono, hao watu walipokea Roho Mtakatifu.
these people received the Holy Spirit. Simon the sorcerer
Simoni yule mchawi
saw what was happening.
akaona kile kilifanyika
And he said, hey, hii si kawaida.
na akasema si kawaida.
Wacha ile yangu. I used to bewitch people, but hii ni kali. He comes and says, where? Now,
Kuja na akasema,
si nikuone kando. And he tells the disciples,
kaambia wanafunzi,
hii kitu mnafanya hii. Unaekelea watu mkono, watu wanapokea Roho Mtakatifu. Si mimi naweza toa kitu kidogo. Munipatie kaka kitu hii. Yaani hata mimi nikiwekelea watu mkono pia inafanyika hivyo. Are you seeing what he was told?
mnaona kile ambacho aliambiwa?
He's told, perish with your money.
Aliambiwa, wewe tokomea na pesa zako,
Because you have thought
kwa sababu umefikiria
that the gift of God
ya kwamba kipawa cha Mungu
can be purchased with money.
inaweza nunuliwa na pesa.
Did you see the word thought in there?
Umeona neno kufikiria pale?
Are you seeing how critical it is?
Unaona vile iko muhimu?
Because he is thinking.
Yaani kufikiria.
As a man thinketh,
Kama vile mwanadamu anafikiria ako hivyo.
so he is. I want to end up with this.
Nataka nimalizie hapa.
It does not say
Haisemi
that because we found you like this, we can conclude that's how you think.
ya kwamba vile tulikupata tunaweza sema utakuwa hivyo.
It doesn't mean that.
Yaani haimaanishi hivyo.
It means that what you become
Inamaanisha ya kwamba kile utakuwa
is determined by what you think.
inabainishwa na kile unafikiria.
If you think you're a failure,
Kama unafikiria wewe ni mtu bure, wewe tayari ushaanguka.
you are failed. So you must start thinking in your mind.
Kwa hivyo lazima uanze kufikiria kwa mawazo yako.
God must start changing your mind.
Mungu anafaa kubadilisha mawazo yako.
That's why scripture is so radical.
Ndio maana neno iko na nguvu.
He says, him who is weak must say that he is strong.
Yaani inasema ya kwamba aliye mdhaifu aseme niko na nguvu.
Let the weak say.
Wale wadhaifu waseme.
Remember what we said earlier. Your thinking determines your asking.
Kumbuka kile ulisema hapo mapema. Yaani kufikiria kwako inabainisha vile utakavyoomba.
That's why David says, you come to me
Ndio maana Daudi anasema unakuja kwangu
with those arms and those sticks you are carrying.
na hizo silaha ambazo unabeba,
But I come to you
lakini mimi nakuja kwako
in the name.
kwa jina.
What you are saying is,
Kile unasema ni hii:
I am identifying myself
mimi nimejitambulisha na jina fulani,
with a certain name. And because I know that name,
na kwa sababu ninajua hilo jina,
I am putting myself in a possibility.
mimi ninajiweka kwa nafasi ya uwezekano.
That's why he said,
Ndio maana inasema,
why are you so scared of this uncircumcised Philistine?
alisema mbona mumeogopa huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa?
All what the Israelites were seeing
Kile Waisraeli walikuwa naona
was a Goliath.
ni Goliatho.
All he was seeing
Kile ambacho alikuwa naona
is an uncircumcised Philistine.
ni Mfilisti hajatahiriwa.
And that is a matter of the mind.
Na hiyo ni jambo la mawazo.
You get what I'm talking about?
Unapata nasema
Mediocrity
ya kufanya mambo chini ya kiwango,
is all a matter of your mind.
yani inakaa kwa mawazo.
You can do things for God in such an excellent spirit,
Unaweza fanyia Mungu mambo kwa njia ambayo imekamilika
depending on what you think.
kulingana na kile ambacho unafikiria.
Let me say something that I want to You to think through as you sleep tonight.
Wacha niseme kitu ambacho kitakusaidia kufikiria unapolala usiku huu.
Why do you come late to church?
Mbona unakuja kanisani kama umechelewa?
I'm not talking about you, I'm talking about your neighbor.
Siongei kukuhusu, naongea kuhusu jirani yako.
Because I know for you, you come early.
Kwa sababu najua wewe unakujanga mapema.
It's your neighbor I am concerned about.
Yaani ni jirani yako, mimi ninamlenga.
Why does your neighbor come to church late?
Kwa nini jirani yako anakuja kanisani kama amechelewa?
Because it's what you think.
Ni kwa sababu ya kile unafikiria.
Because the day you go to the airport
Kwa sababu siku ile utaenda kwa kiwanja ya ndege,
to take an aeroplane,
yaani kupanda ndege,
you don't go late.
hauendi kama umechelewa.
Hello?
Hello?
It's what you value.
Ni kile ambacho unadhamini.
And your value system is keyed on your thought system.
Na njia yako ya kudhamini mambo imewekwa kulingana na mawazo yako.
There are some people who think of money like paper.
Yaani kuna watu ambao wanafikiria pesa kama karatasi.
They have been trained to see money like paper.
Yaani wamefunzwa kuona pesa kama karatasi.
There are some of you ukiangushiwa 1 million kwa mkono hapa utachanganyikiwa.
True.
Because you're not used to. Hata amesema true, amesahau kuinterpret. Unaona hiyo kuchanganyikiwa inamwagika hapa. Hello.
Hello?
We were running a program 2 weeks ago.
Tulikuwa na kipindi wiki mbili zilizopita.
A major, major program for around 8,000 people, a major, major thing.
Yaani mpangilio kubwa ya watu karibu 8,000.
The service providers were putting a tent and all those things.
Wale watu ambao walikuwa wanatumika kutumikia wale watu walikuwa wanaweka hema.
The payment was almost 3.9 million.
Walitumia pesa kama milioni 3.9.
It was paid in cash.
Wakaweza kupeana kwa pesa taslimu.
When the money was given to the lady,
Wakati pesa ilipeanwa kwa yule mwanamke,
she needed prayer.
alikuwa anahitaji maombi.
She said, what? Guy, she has never held money cash like that.
Alisema, "Woi, Jehova, hajawahi pata pesa taslimu kiasi hicho."
Do you know some of you, God loves you, that's why he doesn't give you that kind of money.
Unajua Mungu anapenda wengine wenyu, ndio maana hakupei hiyo pesa.
Some of you would die. Aweke milioni 3 hapa iwekwe hivi. Si tunakupeleka mochari. Roho inawacha kupiga. You know, if you see money like that, this lady, and she was very honest, she's born again, and she said, I have never, maga, nema, she has never seen cash like you,
Ye alikuwa wazi sababu ameokoka. Alisema hajawahi ona pesa kiasi hicho.
and she was shivering.
Na alikuwa anatetemeka.
That's why some of you, hata offering, ukitoa 1,000 hata mkono inakuwa ngumu. Yaani, unasikia kaugumu fulani ni kama kitu kameshikilia. Mpaka sasa ile unaitoa unasikia ni kama uchungu, ni kama macho ina unasikia we, hey, yani nimeitoa kweli. Amen. For some of you it is 50,000. Unatoa 50,000 unasikia kajoto fulani kanatoka hapa.
Wengine wenyu ni 50,000.
This is something the lady shared with me. I just looked at her. I told her,
Hii ni kitu huyo mwanadada aliweza kuniambia.
look, just go to the safe and put this money.
Nikamwambia tazama,
You must learn to look at money like paper.
enda tu na utafute mahali pa kuweka na ujifunze kuona pesa kama karatasi.
Isikushtue.
Yes.
That's why some women get married because mtu ameongeza pesa, ameweka pesa. Hey, mpaka unasahau Yesu. Unaona hii noti, hey, gari, ui, nini, nyumba, hey, you get married. By the way, that's why I keep asking my wife, Abigail alikutana na Nabal wapi?
Wewe ukaoleka. Ninauliza mke wangu kila wakati, Abigaili na Nabali walikutana wapi?
Have you ever wondered?
Umewahi shangaa?
Mpaka siku moja anakuja kuambia David, don't worry, that guy is as stupid as his name.
Siku moja akakuja kuambia Daudi, wachana na huyu mtu ni mjinga.
Where did you meet?
Wapi?
He is your husband. How did you get married?
Ni mume wako mlioana namna gani?
So ulioa mjinga ukijua. So it is that money.
Ni pesa.
Pengine pesa ilikuja ukaona hata pesa na ujinga zinashikana. Why am I saying this? It is our mentality hapa.
Kwa nini ninasema hivyo?
How we think, how we think.
Ni mawazo yetu, vile tunafikiria.
I want you to start seeing Possibility.
Nataka uanze kuona uwezekano.
Mediocrity is dependent upon information and what we... Listen, my sister, I may be poor.
Kufanya mambo chini ya kiwango ni kulingana na ile ujumbe umepata.
I may not have a job.
Ninaweza kuwa sina kazi.
I may not know anybody. But I'm not going to sleep with you because I know whom I am.
Ninaweza kuwa sijui mtu. Lakini siwezi lala na wewe kwa sababu mimi ninajua ni nani.
Let me be without money. It's okay.
Wacha nikae bila pesa ni sawa.
But I'm not going to cheapen myself
Lakini mimi sitajifanya rahisi kwako.
for you. Lady, you don't know what you're missing. Uh-huh. It is you, you don't know.
La, wewe hujui kile unakosa.
It is you who doesn't know what you're missing.
Ni wewe hujui unakosa nini.
When they speak to you and say, what if it doesn't happen? Tell them, what if it does?
Yaani wakikwambia kama hana umwambie na kama ako nayo.
It is how you think.
Ni vile unafikiria.
I want to start pushing a different thought line in you.
Nataka nikusukumie mawazo tofauti kwako.
Stop thinking the way the enemy wants you to think.
Wacha kufikiria vile adui anataka ufikirie.
Change the source of your information.
Chukua ile mawazo ya ujumbe yako.
Start reading books. Hey, somebody say that if you want to keep something from an African, put it in a book.
Anza kusoma vitabu. Wanasema ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika weka kwa kitabu.
Read books, understand, expand your knowledge.
Soma vitabu, elewa na ukapanue hata kuelewa kwako.
Talk to people who have made it.
Ongea na watu ambao wameweza kufanya.
Study, do excellent things. If you are brushing shoes, brush it until there's no shoes brusher like you.
Kama unapaka rangi viatu, paka hadi hakuna mwingine atalinganishwa na wewe.
I am the best shoe brusher in this region.
Wewe ni bora katika eneo hii.
If you are cutting, you are a barber. Cut so that people come and line up in your barber shop because you are the best barber.
Kama unanyoa nywele, nyoa hadi watu wapange laini kwa sababu wewe ni bora.
It is how you think.
Ni vile ambavyo unafikiria.
It is not the job.
Sio kazi.
It is how you think.
Ni vile unafikiria.
You can make your hair salon so perfect that people come from Kileleshwa and Lavington to come to your place.
Unaweza tengeneza saloni yako hivi kwamba watu watatoka Kileleshwa wakutafute.
There is a guy called Mwangi in Eldoret.
Kuna mtu ambaye anaitwa Mwangi.
My wife leaves Nairobi and goes to Eldoret to make her fingernails at Mwangi's place.
Anaishi kule Eldoret. Kwa hivyo mama anatokanga Nairobi anaenda Eldoret kutengenezwa.
Mwangi started with a small kibanda.
Mwangi alianza na kibanda kadogo.
He does it so well that people travel distance. Unachukua ndege, unaenda Eldoret because you have an appointment with Mwangi.
Yaani imefanya watu watoke mbali, wanapanda ndege waende kumtafuta Eldoret.
Now he has moved from Middletown, he has gone to Rupa Mall, the biggest mall in Eldoret, and he is on the top floor, and he has a whole space. He has a sauna, he has a massage thing, he has all this because all he did was to do fingernails well.
Yeye amepanuka sasa hivi ako Rupa Mall juu na ako na kila kitu kwa sababu kile alifanya ni kupanua mawazo yake vile anafikiria.
How you think. My sister, get your school. Teach a few students. They are taught so well that people want that school, they are willing to pay a million for it.
Dada yangu, tafuta shule yako, funza wanafunzi wachache hivi kwamba watu wakiona watataka kuleta watoto wao walipe hata milioni 1.
Remove this thing called mediocrity.
Toa hii kitu ya kufanya mambo chini ya kiwango.
Stop coming to church late because that shows the nature of your value.
Wacha kukuja kanisani kama umechelewa kwa sababu hiyo inaonyesha kiwango yako ya kuthamini.
Don't come to church with clothes that you do not value.
Yaani usikuje kanisani na mavazi yenye haudhamini.
Let church be an event that you plan for the week.
Wacha kanisa iwe mahala ambapo unapangia wiki nzima.
On Sunday, I'm going to put on this shirt,
Jumapili nitavaa hili shati, hii kiatu.
these shoes. It becomes an event.
Yaani inakuwa tukio.
By the time Sunday is coming, you wake up 3 times just to make sure you don't miss the time.
Ikifika Jumapili unaamuka hata mara tatu kuhakikisha hujakosa.
You come to church, unapiga marashi. Today I saw somebody spray. Paka my wife said, what? Have you ever seen somebody spray?
Yaani umewahi ona mtu ambaye anapiga marashi?
Shh. We were in a wedding somewhere and I pick a shh.
Tulikuwa kwa harusi mahali,
And my wife says, hey, si amepiga marashi.
mke wangu akasema hehe, amepiga marashi.
In my mind, I'm saying marashi expensive, huwezi piga hivyo.
Na mimi nilikuwa nasema ako na gharama mingi, haiwezi.
Is that not what I said?
Je, sikusema hivyo?
But you see, it is our mind.
Lakini unaona ni mawazo yetu.
Our mind thinks
Mawazo yetu inafikiria
that because it's expensive, unapika tu kadogo.
ya kwamba kwa sababu yani haina gharama mingi unapiga kidogo.
But there are other people who think it's so expensive, I will do it here and then I will buy another one.
Lakini wengine wanafikiria hii ni ya gharama nyingi, lazima nitumie vizuri alafu ninunue ingine.
It is how you think.
Ni vile ambavyo unafikiria.
Somebody came and poured things on the feet of Jesus.
Kuna mtu alikuja na akamwaga kitu kwa miguu ya Yesu.
People were so offended, they are saying, Kai,
Watu walikwasika wanasema woi.
hiyo yote ni ameharibu. And yet Jesus says, you just don't know.
Lakini Yesu akasema hamjui.
It is how you think.
Ni vile ambavyo unafikiria.
Because for some of you, what is valuable for you is not.
Sababu wengine wenyu kile ambacho ni ya dhamana si ya dhamana.
When you see somebody lying on the pulpit there crying to the Lord, you don't know what they have gone through.
Ukiona mtu amelala hapa akililia Mungu, wewe hujui anapitia nini.
It's what you think.
Ni kile ambacho unafikiria.
Do you know what mediocrity is?
Unajua kufanya mambo chini ya kiwango nini?
It's your value system.
Yaani ni njia yako ya kudhamini.
David said, I can't give God something that does not cost me something.
Daudi akasema siwezi patia Mungu kitu ambacho hainigharimu.
It must cost me something.
Lazima inigharimu kitu.
That's why when I come to church, I make sure, by the way, I am a brand.
Yaani mimi ni brand.
You see me, you see a brand.
Yaani ukiniona umeona brand.
You will never see me dressed in a way that does not please.
Yaani hauwezi niona nikivaa kwa njia yenye haipendezi.
I am very specific with how I dress.
Mimi ninalenga vile ninafaa.
It's not usual to get such a shirt.
Sio rahisi kupata shati kama hii.
It's not expensive,
Sio ghali, lakini ni ya dhamana.
but it's valuable. And I put it on for ministry
Na ninavaa kwa sababu ya huduma.
because God gets the best.
Kwa sababu Mungu anapata yaliyo bora.
I don't come with a t-shirt written Hakuna Matata. Hello.
Hello.
Ama singenge ni ng'ombe. Do we say ng'ombe ni singenge ama singenge ni ng'ombe? Are you seeing what I'm talking about?
Unaona kile ninasema?
Because it is what you think.
Ni kwa sababu ya kile unafikiria.
You can start thinking and forming your future now.
Unaweza fikiria na utengeneze hatima yako sasa.
I have a last-born sister who in Form 1 we agreed that she's going to be a legal person, a counsel, and an advocate of the High Court.
Niko na dada ambaye ni kitinda mimba kutoka kidato cha kwanza, alifikiria yeye atakuwa hakimu kule High Court.
She started walking
Akaanza kutembea
like a learned friend.
kama rafiki ambaye ni msomi.
She would read newspapers and go to the place where a lawyer is saying something.
Yaani angesoma magazeti na anatafuta mahali
She puts on black and white and makes sure she's smart. Everywhere she goes, she will talk. She makes her hair. She's organized. She's thinking lawyer. She's walking lawyer. Right now, she is in an office in this country. If you have a patent or something you have composed or something that needs to be registered, her signature is what signs it.
popote alienda alitengeneza nywele yake akavaa kama mtu amejiandaa kuwa hakimu. Sasa hivi ako kwa ofisi kubwa hapa Kenya.
An advocate of the High Court from Form 2, she thought it.
Wakili ya High Court kutoka form 2
She thought about it.
alifikiria kwayo.
Some of you, whatever comes,
Wengine wenyu chochote kile kinakuja.
whatever comes,
Chochote kile kinakuja.
I thank God.
Mimi nashukuru Mungu.
Have you ever heard of this word called haidhuru?
Umewahi sikia kuhusu hii neno haidhuru?
Do you know what haidhuru means?
Unajua haidhuru inamaanisha nini?
It means whatever comes,
Inamaanisha chochote kile kitakuja.
it does not harm me.
Yaani haiwezi kunidhuru.
Madondo, haidhuru. Mutura, haidhuru. You know what I'm talking about? It is how
Unajua kile ninanena? Ni vile ambavyo tunafikiria.
we think. You can change you. That's why I say this message, if it does not change you, it is how
Ndio maana nilisema kama hii ujumbe haitakubadilisha ni vile unafikiria.
you can change your mind.
Unaweza fikiria mawazo, unaweza badilisha mawazo yako.
I asked you a question, why do people come late to church?
Niliwauliza swali, kwa nini watu wanakuja kanisani kama wamechelewa?
Why do people miss prayer meetings?
Kwa nini watu wanakosa mikutano ya maombi?
How come wedding receptions are full?
Kwa nini mahali harusi inafanyika watu wamejaa?
How come picnics are more attended than fasting periods?
Kwa nini sherehe zingine watu wanahudhuria kuliko kufunga na kuomba?
How you think.
Ni vile unafikiria.
It's how you think.
Ni vile ambavyo unafikiria.
You can change your mentality and start thinking in another way.
Unaweza badilisha mawazo yako na uanze kufikiria kwa njia nyingine.
That's why you will see somebody who is being beaten
Ndio maana unaweza ona mtu ambaye anachapwa
in Act 4,
kwa Matendo ya Mitume 4,
instead of going and say, after all I have done for you, Lord,
badala ya kwenda na kusema,
after leaving everything for you, Lord,
yani badala ya kusema hata kama nimeacha kila kitu kwa sababu yako,
you don't go and tell God, God, do you see how much they have beaten me?
unaona vile wamenichapa mi.
Mimi, ambaye nimekufanyia kazi. Instead of complaining, they went and told somebody, by the way, umepigwa ngapi?
Badala ya kulalamika alienda akauliza mtu umechapwa ngapi.
Umepigwa ngapi? 2. Na wewe? 3. Ooh, mimi nimepigwa 4. Hallelujah. They celebrated that they are suffering with Jesus.
Walisherekea kwamba wanateswa pamoja na Yesu.
It is how you think.
Ni vile ambavyo unafikiria.
You can change your mind to the extent that you see things which people see as negative, you see as positive.
Unaweza badilisha mawazo yako hadi kiwango ambapo vitu ambavyo watu wanaona ni kinyume, wewe unaona ni mambo yanawezekana.
By the way, do you know that if a man boots you, that is you, she, but it's difficult to translate that. If a man wanted to marry you, then decides, changes his mind,
Yaani mtu akitaka kukuoa anaamua kubadilisha mawazo.
you may think it's a negative,
Yaani unaweza fikiria ni kitu kinyume,
but God has just saved you.
lakini Mungu amekuokoa.
So when you start understanding that God has lifted a burden from you,
Kwa hivyo ukianza kuelewa ya kwamba Mungu amekutolea mzigo,
you will not be depressed.
wewe hautasumbuka mawazo.
You will be impressed.
Wewe utafurahia.
You will go and tell God, phew.
Utaenda kuambia Mungu hoi.
And by the way,
Na hata hivyo,
if you have been waiting for a husband and he has not come,
kama umekuwa ukingojea mume na hajakuja
and the years have gone,
na miaka imesonga songa,
if you get one,
ukipata mmoja,
it is worth the waiting.
yani inamaanisha ya kwamba iko sawa vile ulingojea.
Hallelujah. If you get one who is not good,
Ukipata mwenye hayuko sawa,
you live a shorter time with them.
yani unatoka karibu na wao.
The time you live with them is shorter now.
Yani siku ambazo utaishi na wao ni fupi.
Some of you will get that at night.
Na wengi wenu mnapata hiyo usiku.
But do you understand what I'm saying? Either way, there is a positive thing.
Yani kwa njia yoyote ile kuna kitu kizuri.
There is nothing which is negative that you cannot turn around if you think right.
Hakuna kitu kinyume ambacho huwezi badilisha kama utafikiria vizuri.
Joseph says they wanted this for evil, but God wanted it.
Yusufu akasema ya kwamba walikuwa wanataka hii walikuwa wanataka ikue mbaya, lakini Mungu akabadilisha.
It is all we. Now, let me put the last nail. I must finish now.
Wacha niweke msumari ya mwisho, lazima nimalize.
I must finish now.
Lazima nimalize.
And if you miss tomorrow, don't ask people what happened.
Na ukikosa kesho usiulize watu nini ilifanyika.
Because today I'm just laying the foundation.
Kwa sababu siku ya leo naweka msingi.
Tomorrow I go to something else, which is building on this.
Kesho nitaenda kwa kitu kingine ambayo itajengwa juu ya hii.
Can you listen to me?
Nisikize.
There's something we call culture.
Kuna kitu tunaita
Culture.
yani utamaduni.
Our tradition.
Ya, utamaduni.
In this church, we always.
Kwa hii kanisa kila wakati
Are you hearing that thing?
unasikia,
In our house, we always.
kwa nyumba yetu kila wakati,
It is usual
yani imekuwa mtindo kwa hii kanisa.
for this church. That's why you ask somebody, nani yuko wapi?
Ndio maana unauliza mtu na,
Ah, nani lazima achelewe. It is a culture.
yani imekuwa tamaduni.
Choir practice. Choir practice huanza saa ngapi? Saa 11:30. Watu huingia saa ngapi? 5:45. It's our culture.
Ni tamaduni yetu.
Do you know what culture means?
Unajua tamaduni ni nini?
Can I tell you in brief what culture is?
Wacha nikuelezee kwa ufupi tamaduni ni nini.
Culture is what you tolerate.
Yaani tamaduni ni ile kitu unapembeleza.
Culture is what you tolerate.
Yaani ni ile kitu unapembeleza.
If you tolerate lateness, becomes your culture.
Yaani kama hautachukulia maanani mambo ya kuchelewa, hiyo inakuwa tamaduni.
Listen, listen, let's get that correct. If you tolerate lateness,
Kama hautakabiliana na kuchelewa,
it becomes your culture.
inakuwa tamaduni yako.
If you tolerate bad dressing,
Kama hautakabiliana na kununua manguo,
it becomes your culture.
yani inakuwa tamaduni yako,
That's why there are some churches you go to, people say, Iyo kanisa watu hu, because they tolerate it.
kwa sababu hawakukabiliana nayo.
You tolerate infidelity where young girls are looking for people to sleep with, it becomes your culture because you tolerate it.
Usipokabiliana na wasichana wadogo ambao wanaenda kufanya dhambi huko nje na wanarudi, inakuwa tamaduni.
Culture is what you do what? You tolerate.
Yaani tamaduni ni ile kitu haukabiliani nayo.
It all starts here.
Inaanza kwa mawazo.
I'm praying that you change your culture now.
Ninaomba ya kwamba utabadilisha tamaduni yako.
Start thinking different.
Anza kufikiria tofauti.
I didn't know why God was insisting on this.
Sikujua kwa nini Mungu alisisitiza hii,
But I've noticed that in the spirit,
lakini nimepata rohoni
God is calling for a new mindset.
Mungu anataka mawazo mapya.
If you can hear the way the Spirit of God is speaking,
Kama unaweza sikia Roho ananena,
people must think differently.
lazima watu wafikirie tofauti.
You cannot continue thinking the way you have been thinking and go anywhere.
Hautaendelea kufikiria vile umekuwa ukifikiria.
You can't be waiting for people to come to church.
Hautakuwa ukingoja watu wakuje kanisani.
You must go out there and get them now.
Lazima uende nje na uwaleta.
You can't come and prepare for 1 hour and sing in the service and expect God to move.
Hautakuja hapa unajiandaa kwa lisali moja na unatarajia Mungu atembee.
It is true, you're saying God will move.
Ni kweli unasema Mungu atatembea,
But the only direction he will move is move out.
lakini ile mahali anaelekea ni kutoka nje,
Because you must change your culture.
kwa sababu lazima ubadilishe tamaduni yako.
If you tolerate lack of prayer, that's your culture.
Kama hautakabiliana na kukosa kuomba, hiyo inakuwa tamaduni yako.
Jesus prepared for 30 years to preach for 3.
Yesu alijiandaa kwa miaka 30 ahubiri kwa miaka 3.
How do you think 10 minutes of prayer
Wewe unafikiria dakika 10 za maombi
and 1 hour of study and a few hours of practice,
na lisali moja ya kuweza kusoma na kuchunguza?
where the practice is going to internet and download a song and listen to the lyrics and come and sing it for us here, and you think God will move?
Yaani unaenda kwa mtandao unatafuta wimbo, unataka kuja kutuimbia hapa na unafikiria Mungu atatembea.
We must rethink
Lazima tufikirie upya.
mindset.
Yaani mawazo yetu.
You think you're going to get a husband
Unafikiria utapata mume
from the Lord
kutoka kwa Bwana
who loves me dearly,
ambaye ananipenda kwa dhati,
and you don't pray.
na hauombi.
Which father will give you his son?
Baba gani atakupatia mwana wake?
You don't even know how to talk to him.
Hata hujui kuongea na yeye.
I'm touching somewhere.
Ninagusa kitu
Because culture must change.
kwa sababu utamaduni lazima ibadilike.
Let me tell you something, and I'm saying it here.
Wacha nikwambie kitu na nasema hapa.
If holiness doesn't dwell here,
Kama utakatifu haitadumu hapa,
forget about the move of God.
sahau kuhusu utembeo wa Mungu.
I will repeat.
Nitarudia,
My children know me. I don't hit around the bush.
watoto wangu wananijua mimi sipitii kando.
Do you want to see the move of God in this church?
Unataka kuona utembeo wa Mungu kwa hii kanisa?
We think holiness.
Lazima tufikirie kuhusu utakatifu.
Don't tolerate small things.
Usicheze na vitu ndogo ndogo.
Don't tolerate even thoughts.
Usiruhusu hata mawazo.
Don't tolerate small things that will snare you.
Usiruhusu mambo madogo ambayo itakushika mateka.
You touching and kissing so long as you have not had sex.
Yaani unaguza na hata kupiga busu, bora hamjafanya dhambi.
It's what you are thinking.
Hiyo ndio unafikiria.
Let this pulpit be holy.
Wacha hii madhabahu ikuwe takatifu.
Let it be a place that you fear.
Wacha ikuwe mahali ambapo unatetemeka ukiogopa.
Come to church prepared.
Kuja kanisani kama umejiandaa.
Take Holy Communion with the fear of God.
Kula meza ya Bwana na uoga wa Mungu.
Honor the people of God. Keep your distance.
Heshimu watu wa Mungu na uweke nafasi.
Don't get too familiar with the presence of God.
Wacha kuzoea uwepo wa Mungu.
How you think.
Vile ambavyo unafikiria.
Usizoeane na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
You know, Roho ni aje? Uko poa? Hata mimi niko poa. Tukutane Sunday. Usizoeane na Roho. Expect God to move when you expect him to be honored.
Tarajia Mungu atembee wakati unatarajia aheshimiwe.
How you think.
Vile unafikiria.
I pour myself to this house because I know my seed is here.
Yaani ninajitambulisha na hii nyumba kwa sababu najua mbegu yangu iko hapa.
And I want that seed to stand straight.
Na ninataka hiyo mbegu isimame kama imenyoka.
That's why I'm saying what I'm saying here.
Hivyo ndivyo nasema hapa, ni hicho nasema.
Don't get to a point where it becomes familiar.
Yaani usifike kiwango ya mazoea.
Samson came to a place and said,
Samsoni alifika mahali akasema,
I have power.
niko na uwezo.
I can go and sleep with somebody in the valley of Sorek.
Ninaweza kwenda kulala na mtu katika bonde la Sodo.
They even surround me, and I went to stay with a prostitute that time. They surround me. I don't even bother to break the gate. I walk with it.
Nilienda nikazini na mwanamke mmoja, na wakati ule hata sikujisumbua, nilienda na malango.
They get so used to it.
Yaani wanazoea.
I am mighty man of God.
Mtumishi wangu wa Mungu.
And people fall down. Power.
Wanapuliza na watu wanaanguka chini.
You get used to God.
Yaani unazoea Mungu.
Everything is okay.
Kila kitu iko sawa.
Samson, the Philistines are against you.
Samsoni wa Filisti ndio hawa. Na anavunja zile vitu za kumfunga.
I cut them. He gets so comfortable until somebody cuts his hair.
Yeye akatulia hadi mtu akanyoa nywele zake.
When power comes,
Wakati nguvu zinakuja,
it comes with a show.
inakuja na kujionyesha.
When power leaves,
Lakini wakati nguvu zinatoka,
it leaves quietly.
yani inatoka kama imenyamaza.
I will repeat.
Nitarudia.
When power comes,
Wakati nguvu zinakuja,
comes with a show.
zinakuja na maonyesho.
When power leaves,
Wakati nguvu zinatoka, inatoka kama imenyamaza.
it leaves quietly. That's why he said
Ndio maana nasema,
he thought he would do like he has always done.
yani alifikiria atafanya kama vile amekuwa akifanya.
Samson, the Philistines are against you.
Samson, Wafilisti wako hapa, anakata zile kamba, hakuna kitu.
Nothing.
Akajaribu, hakuna kitu,
Nothing. Because the Spirit of God left him.
kwa sababu Roho wa Mungu alimwacha.
When his consecration with God was cut,
Wakati utakaso wake na Mungu ilikatishwa, nguvu ikamwacha.
power left him. It's how we think.
Vile tunafikiria.
I'm praying tonight
Ninaomba usiku wa leo
that we'll get to a point
ya kwamba tutafika kiwango ambapo tutabadilisha mawazo yetu.
where we change our mind. We come back to the point where somebody says, Lord,
Tutafika kiwango ambapo mtu atasema, Bwana,
I don't take your things for granted again.
mimi sitachukulia kwa mzaha mambo yako tena.
We come to a point we think that we can sleep with somebody out there and still come and sing in the choir and see God move.
Unajua wakati mwingine tunafikiria tunaweza enda kufanya dhambi huko nje alafu tuimbe na Mungu atembee. Haiwezi. La hasha.
Change that mind.
Toa hiyo mawazo.
Change that mind.
Badilisha hiyo mawazo.
Prayerlessness,
Kutoomba.
change that mind.
Badilisha hiyo mawazo.
I'm praying that we remove a dead culture.
Ninaomba ya kwamba tutoe tamaduni imekufa na tupate mawazo mapya.
Get a new mindset. Come to church with a different eye view.
Kuja kanisani,
Read the word of God with a different, because as a man thinketh, so he is.
soma neno la Mungu, kwa sababu vile mtu anafikiria yeye ako hivyo.
How do you think? I want to drum this so much because how you think will determine how you ask.
Nataka niseme hii sana, nisisitize, kwa sababu vile ambavyo unafikiria inabainisha vile ambavyo utaomba.
Exceedingly,
Yani kuzidi na utele,
abundantly above all that we ask or think.
Kuzidi yote ambayo tunaweza kufikiria ama kuomba.
May God help our thinking.
Mungu asaidie mawazo yetu.
And I pray that as you go to sleep, God expands your thinking.
Na ninaomba ya kwamba wakati unapoenda kulala, Mungu ainue kufikiria kwako.
See excellence of God.
Ona ile kukamilika kwa Mungu.
See expansion of the things of God.
Ona upanuzi mambo ya Mungu.
See the honor of God.
Ona heshima ya Mungu.
And I'm asking God for a special blessing
Na ninaomba Mungu kwa sababu ya baraka spesheli,
of people's eyes to be opened
yani macho ya watu yafunguke,
into the spiritual realms,
yani katika himaya ya kiroho,
that some of you will start seeing into the deep
ya kwamba wengine wenyu mtaanza kuona kwa kilindini,
so that you change the way you think.
ili uanze kubadilisha vile unafikiria.
May this be done.
Hii ifanyike.
We are just setting a foundation.
Sisi tunaweka tu msingi.
Let's pick it up tomorrow and build up on it.
Wacha tuichukue kesho na tujenge juu yake.
Sunday afternoon, when you lay here to pray,
Pili adhuhuri, wakati tuko hapa kuomba,
I am believing God for something that you have never heard before.
ninaamini Mungu usikie kitu ambacho haujaisikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's bow to pray.
Wacha tuiname na tuombe.
Lord, it's difficult sometimes to deal with issues,
Mungu, wakati mwingine ni ngumu kukabiliana na mambo,
but you have spoken to us heavily about how we think.
lakini umetunenea kwa uzito jinsi ambavyo tunafikiria.
I'm praying now for every camper
Ninaomba sasa kwa kila mtu
who is here, those who will go back to their homes, those who will stay around, you will deal with their thoughts.
ambaye ako hapa, wale ambao watarudi kwa manyumbani mwao, wale ambao watalala hapa, utakabiliana na mawazo yao.
Father, if there are thoughts that have been polluted through social media,
Baba, kama mawazo yao imeharibiwa kupitia mtandao,
polluted through what they have seen,
imeharibiwa kwa kile wameona,
polluted because of the experiences around them,
imeharibiwa kulingana na yale mambo wanapatana nayo, anza kuwabadilisha.
start changing them. Expand their minds.
Wapanue mawazo yao,
Expand them to see possibility.
wapanue waone uwezekano,
Expand them to see the goodness of God.
wapanue waone uzuri wa Mungu,
Expand them to know the things you are able to do.
wapanue waone mambo ambayo unaweza kufanya.
And Lord, if there are thoughts
Na Bwana, kama kuna mawazo
that have moved,
ambayo yametembea,
Father, I come against altars that are building themselves in the people's hearts here.
ninakuja kinyume na madhabahu ambayo yanajengwa kwa mioyo ya watu hapa,
Altars that are leading people to social media
madhabahu ambayo yanaelekeza watu kwa mtandao
and spending time away from you
na kutumia wakati mbali na wewe
and bringing into their mind suggestions that are leading them to pornography.
na kuwaletea mawazo ambayo inawachafua.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, I address the minds of young people here.
Baba, ninanenea mawazo ya watu wadogo hapa.
Address the minds of the older people here.
Ninanenea mawazo ya watu ambao wamekomaa hapa.
I speak to their minds, oh God,
Ninanenea mawazo yao, e Bwana,
that your word will have preeminence.
ya kwamba neno lako litadumu.
That some addictions that are within this house will break tonight.
Kuna mambo ambayo yameshika watu tunavunja usiku huu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I come against one addiction that is holding somebody here on betting.
Ninakuja kinyume na kitu ama tabia imeshika mtu hapa kuhusu betting.
Does not know how to get out of it.
Hajui atatoka namna gani.
We address that thought line.
Tunavunja hiyo wazo sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That
Ya kwamba hiyo uongo,
deception that keeps calling and saying you're about to win something else will be stilled in his mind today.
hiyo udanganyifu ambaye inasema ya kwamba endelea, uko karibu kupata, tunavunja siku ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That the troubles this person is going through for finances just because of betting will end.
Masumbuko ambaye huyu mtu anapitia kifedha ambaye inamuelekeza kufanya betting itafika mwisho leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I pray that your spirit moves in this place.
Baba, ninaomba ya kwamba Roho wako atatembea mahali hapa.
Change us.
Tubadilishe.
Change us, O Lord.
Tubadilishe e Bwana.
Change us, O Lord.
Tubadilishe e Bwana.
Let our minds read things that will benefit.
Wacha mawazo yetu yafikirie mambo yatatufaidi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, I pray for forgiveness for times that we have walked out of your will.
Baba, ninaomba msamaha kwa sababu ya wakati tumetoka kwa mapenzi yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I pray for every young girl here.
Ninamwombea msichana mdogo hapa, kila msichana mdogo hapa.
I'm praying for them now in the name of Jesus.
Ninawaombea sasa katika jina la Yesu.
You're a young lady, just stand. Anybody under 20 here, please stand.
Kama wewe ni msichana ambaye uko chini ya 20, simama.
Just stand. I want to pray for you.
Simama, nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, I'm praying for these dear ones as they stand
Baba, ninawaombea wanaposimama
upon their minds, Jehovah.
juu ya mawazo yao.
I pray, Jehovah God, that you create possibilities.
Ninaomba Mungu ukaweze kutengeneza mawazo ya kuona uwezekano.
I address a spirit of depression
Ninafunga kila roho ya kusongwa na mawazo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Any suicidal thoughts,
Mawazo ya kujiua,
anything that would make them feel negative, that would make them feel that they are not beautiful, that would make them compromise,
chochote kile ambacho watahisi kinyume, kitu chochote watahisi hawako warembo, chochote kile ambao watafanya,
I break it in the name of Jesus.
ninavunja katika jina la Yesu.
The spirit of rejection,
Roho ya kukataliwa
command it to lift off from these dear ones in the name of Jesus.
ninaamuru itoke kwa hao wapendwa katika jina la Yesu.
In the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Father, let them excite themselves in you.
Baba, wacha wakaweze kujifurahisha kwako.
Let them know that they are properly settled in you.
Wacha wajue ya kwamba wametulizwa kwako.
I pray for their identity in you to be known.
Ninaomba kitambulisho chako ikijulikane katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Breaking, my Father, habits that do not please you.
Ninafunja tabia ambazo hazikupendezi.
I pray, Jehovah God, relationships that do not please you
Ninaomba mahusiano ambazo hazikupendezi zitafungwa katika jina la Yesu.
will be bound in the name of Jesus. I thank you for purity upon their bodies.
Nakushukuru kwa sababu ya utakatifu juu yao.
Let those hands and their minds, their hearts, and their bodies be pure before you.
Wacha hiyo mikono na hata mawazo yao na hata mioyo yao na hata miili yao zikaweze kukua takatifu mbele zako.
Cleanse that mind in the name of Jesus.
Bariki hiyo mawazo katika jina la Yesu.
Father, I thank you for everyone in this meeting.
Baba, nakushukuru kwa kila mmoja kwa hii mkutano.
I pray for your cover, that Spirit of God will watch over them as they go to their various places.
Ninaomba ya kwamba watalindwa na roho wako wanaporudi mahali.
Go ahead of them.
Enda mbele yao.
Let them get to their places well.
Wacha wafike nyumbani salama.
And Father, let this message resonate with them,
Wacha hili neno likaweze kukaa ndani yao,
that as they think in their minds,
ya kwamba wanapofikiria kwa mawazo yao watakuwa vile.
so they are. In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
The Lord bless you.
Mungu awabariki sana.